Asante sana kwa kuchagua TV yako bora, TV yako nzuri, Imagine TV Online, TV inayoendeshwa na Imagine Studios. Bana, bila shaka mko poa, nasi pia tuko poa, tuko wazima, hatuna budi kumshukuru Mungu. Kutokana na sintofahamu ya muda mrefu kuhusiana na hali ya nguli ama star ama msanii ambaye ni maarufu East Africa, Afrika nzima, anamzungumzia Amri Athumani Majuto, King Majuto. Basi nasi tulipata fursa ya kutembea maeneo ya mwanae CCM Hall pale wanapofanya mazoezi, na tulipata kumuuliza baadhi ya maswali machache kuhusiana na hali ya mzee wake, ya babake, naye yupo atatujuza machache. Bana, habari?
Safi kabisa ndugu mtangazaji.
Bila shaka imekuwa ni muda mrefu. Bila shaka watu Imagine TV Online pia wanakufahamu wewe ni nani au anaongea ni nani hapa. Tumekuwa na sintofahamu ya muda mrefu kuhusiana na hali ya mzee wetu. Imekuwa ni muda mrefu tangu alivyoenda Muhimbili, hatujui zile habari za hapa na pale. Watu wengi wamekuwa wanaulizia kuhusiana na kazi zake, kuhusiana na hali yake. Leo imekuwa ni kitu kizuri, fursa tumekukuta leo sehemu yako ya mazoezi, sehemu unayofanyia mazoezi. Bila shaka utatueleza machache kuhusiana na hali ya mzee.
Nashukuru na nyinyi kwa kunitembelea, asanteni sana. Kikubwa mzee alikuwa anasumbuliwa na tezi dume kama mlivyosikia. Tukampeleka Muhimbili. Pale Muhimbili, bahati nzuri ama mbaya, vile vitanda vya VIP vilikuwa vimejaa. Ikabidi tumhamishe tumpeleke hospitali ya Tumaini. Na Muhimbili pale pale kwa pembeni kidogo kuna hospitali pale ni private. Sasa pale ndio alikuwa amelazwa na amepangiwa tarehe 12 mwezi huu Februari kuwa ndio tarehe yake ya upasuaji.
Bila shaka imetajwa tarehe 12 Februari ni tarehe yake ya upasuaji. Ungetueleza pia, nadhani kipo kitu chochote cha kutuelezea baina ya hali yake, labda maendeleo yake hasa na kazi zake. Kuna ukimya kidogo, kuna ukimya wa mzee Majuto sasa hivi, watu wanahitaji kusikia chochote au hata sauti yake aelezee chochote kuhusiana na yeye mwenyewe na kazi zake. Vipi kuhusiana na kazi zake?
Kazi zipo kwa sababu kazi tushafanya hapa zaidi, tuna kazi zaidi ya 10 ndani ambazo hatujazitoa bado na tunatarajia kuzitoa Mungu akipenda kuanzia Ramadhani, kwa sababu kuna kazi moja inaitwa Kishawishi. Of course mwezi wa Ramadhani ndio itaanza kuruka na kazi nyingine. Umeona bwana. Na mzee hawezi kuacha kuigiza kwa sababu akiacha kuigiza atakula nini? Kwa hiyo lazima aigize ili ale, na mashabiki wake sio wanampenda. Ashaamua kustaafu wakati fulani, lakini mashabiki walilalamika, basi ikabidi aamue kurudi kwenye game. Umeona bwana. Sasa ndio yuko hospitali anaumwa tezi dume kama nilivyokuambia, na anasubiria kufanyiwa operation. Kwa hiyo mashabiki tu kwa kifupi tu kwamba muombe tu dua, Mwenyezi Mungu ampe afya njema, apone vizuri, basi atarudi kwenye game kama kawaida. Ataongea vile vile na mashabiki wake kuhusiana na maradhi na nini na mambo mengine kama haya.
Bila shaka ulikuwepo Muhimbili ama ulikuwepo, ulikuwa ni mmojawapo wa watu ambao ulikuwa na mzee kule. Labda kuna msanii yoyote ambaye alikuja kutoa mchango wake, lakini kwa nia ya kuja kumwangalia mzee. Mshawahi kupata ujio wa msanii yoyote?
Asa tunashukuru sana Mungu, tunashukuru Mungu. Wasanii walikuwa ni wengi kupita maelezo. Tumefika pale Muhimbili, chama cha waigizaji kwa maana TDFA taifa ndio waliotupokea wakina Elia Mjata. Muona bwana. Baada ya hapo tulipomwisha Tumaini, wasanii waliendelea kuwa wengi, ni wengi kiasi kwamba siwezi kutajia wote kwa sababu walikuwa wanapishana pishana katika kuingia na kutoka. Na walikuwa wanamchangia. Mheshimiwa Rais Magufuli kama ulivyoona kwenye TV, naye alikuja pale kumpa pole mzee. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu. Wasanii kidogo tuna ile imani, tuna upendo wasanii, tuko pamoja, tumeshikana yani kwa kifupi.
Mmeupokeaje ujio wa mheshimiwa? Nyinyi kama familia na yeye mwenyewe pia mmeupokeaje huo ujio wake?
Unajua Mheshimiwa Rais Magufuli kiukweli kabisa umetufariji kama familia, umetufariji sana kwa sababu mtu mkubwa kama yule rais wa nchi kuja kumwangalia msanii kama huyu King Majuto, ambaye mimi naweza nikasema King Majuto ni kama nembo ya taifa, ni kama nembo ya taifa. Rais ameona ngoja nikamcheki mzee. Imekuwa vizuri kwa kweli, tumefarijika sana. Hata mzee mwenyewe alifarijika, alikuwa anaumwa lakini alikaa vizuri, akaongea maneno mengi, akamchekesha rais. Umeona bwana, kwa sababu siku zote asili haiachi asili. Tujisikia furaha sana, tujisikia faraja kwa kweli.
Mke wa rais alikuja pale, alikuja na mke wake Mama Janet na baadhi ya viongozi wengine. Siku nyingine walikuja tena viongozi wengine, lakini hawakutaka kuonekana kwenye TV. Lakini viongozi walikuja wengi.
Na unaelezeaje mashabiki ama watu wa nyumbani kwake, I mean Tanga nyumbani hasa, nao wamepokeleaje swala kama hili? Ama wewe kama mwanae lazima utakuwa na kitu na kikundi hapa tumekutembelea. Bila shaka kutakuwa na zile nyepe nyepe za karibu karibu ama fununu. Kuna habari gani ambayo inaendelea Tanga? Watu wa Tanga wanafahamu nini kuhusiana na Mzee Majuto?
Watu wa Tanga walikuwa fahamu chochote zaidi ya kusikia tunao kwenye vyombo vya habari, lakini tumeshaweka sawa kwamba sio na wasiwasi, mzee tumuombeni tu Mungu, inshallah atapona, na akipona atarudi kwenye game kama kawaida. Unajua mzee asilimia kubwa pamoja na yote, lakini Tanga pia anaibeba kwa namna moja ama nyingine, sababu wasanii wengi at least wametokea hapa katika kundi letu la Majuto, wasanii wengi sana. Leo ukisikia wasanii huku katika makundi makundi mengine, kama sio mwalimu basi wasanii wakatokea kwa Majuto hapo. Unaona bwana, kwa hiyo walifadhaika kidogo na hii hali. Hata hivyo tumejaribu kuweka sawa na nini, watulie, wasubiri hali ya mzee itakuwaje tuone, maana operation bado.
Bila shaka tulitaka kufahamu pia kuhusiana na Mzee Majuto. Hatujui kama ana management, hatukuwahi kujua kulingana na ufuatiliaji, lakini tunajua kwamba wanaye ndio kama management yake. Kwa sasa hivi labda nani ambaye anaziendesha kazi zake yeye Mzee Majuto kama Mzee Majuto?
Mimi ndio manager Mzee Majuto. Mimi ndio manager Mzee Majuto tangu wakati huo, karibia ni mwaka wa 4 sasa, na shughuli zake naziendesha mimi kama kawaida. Lakini unajua shughuli za kisanii mara nyingi zinamtaka msanii mwenyewe. Kwa mfano kama katika shows labda interview kama hivi naweza nikamuongelea, lakini katika mambo mengine mengine asilimia kubwa anaitakiwa ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna shughuli zake nyingine ndogo ndogo na mimi nazioperate kama manager.
Tutegemee nini? Bila shaka watu Imagine TV Online wamefahamu sasa manager wa Mzee Majuto ako na department. Mzee Majuto yupo na manager wake ambaye ni mtoto wake na ana manage pia. Ni kitu kizuri sana. Of course kitu kizuri. Tunataka kufahamu kitu cha mwisho kuhusiana na Mzee Majuto, labda unawaambia nini? Ile kupamba moto kwa kazi za Mzee Majuto, kitu gani ambacho watu wakae kwanza wakisubirie, na pia tutegemee nini katika hali yake yote na mzunguko wote wa huko hospitalini?
Kikubwa ni kumwombea Mungu, nasimama pale pale. Mwenyezi Mungu ndio muweza wa yote. Mzee akishakuwa salama, mambo mengine yote yataendelea, lakini pia watu watarajie baada ya mzee kutoka hospitali kuna kazi kama nimekuambia, kuna kazi zaidi ya 8 ambazo zipo tayari jikoni. Tunatarajia kuzitoa hizo kazi mwezi wa Ramadhani. Nafikiri tutaanza mwezi wa Ramadhani, baada tutatoa, kuna movie moja inaitwa Kishawishi. Baada ya hiyo movie tutatoa movie nyingine inaitwa Uganga Basi. Baada ya hapo na maana kazi zitakuwa zinaendelea kutoka kila siku. Watu naamini wataenjoy, watafurahi, na asilimia kubwa waliocheza huko ndani ni underground. Superstar ni yeye mwenyewe Mzee Majuto, lakini watu wamecheza vizuri. Naamini Tanzania hizo movie watazipokea vizuri na tutazifurahia. Sio Tanzania tu, Mzee Majuto anaeleweka East and Central Africa. Ukienda kwa mfano Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Malawi, Mozambiki, mwana bwana Kongo, Mzee Majuto kokote huko ni star. Kote huko ukienda ni star, utashangaa watu wamemjua jua vipi. Mwana bwana. Kwa hiyo mimi nasema tu wakae tu mkao wa kula, watarajie movie nzuri kutoka kwake mzee.
Asante sana kwa kuichagua TV yako nzuri na pia kwa kuendelea kuiangalia Imagine TV Online kupitia YouTube, TV ambayo inaendeshwa na Imagine Studios. Bila shaka tumepata machache kwa manager ama mtoto wake Mzee Majuto, na pia ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji kwa mkoa wa Tanga. Tumepata vingi na vizuri, ila pia mashabiki wa Mzee Majuto kaeni tayari kwa ujio wa Mzee Majuto, ila kikubwa tumuombee Mungu. Kama ilivyoelezwa hapa, tumuombee Mungu tarehe 12 mwezi wa pili ambaye itakuwa ni tarehe yake ya kufanyia upasuaji. Bila shaka tumuombee mema, tumuombee na salama. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment pia kupitia Imagine TV Online. Itakuwa imetisha sana ukilike na ukicomment pia, tuelewe maoni yako. Kusubscribe ndio kila kitu. Bana, kishikaji tu. Oyo, kishikaji tu.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Imagine TV Online. Kishikaji tu.